Utakuja hapa mbele, utaokota bahasha moja, utapewa kwa majaji, wataifungua, utatajiwa swali. Ukitajiwa swali, usifikirie sana, unatakiwa ulijibu. Unapofikiria sana, basi unampa chance jaji kupunguzia yeye nafsi. Nimesema hapa kuna zawadi. Sasa hii zawadi tia nia uipate wewe. Nataka unitafsirie hii aya kwa Kiswahili, kwa Kiarabu isemayo, sema waambie enyi makafiri.
Qul ya ayyuhal kafirun.
Chukua bahasha pia, na yeye ni shahidi wa hilo.
Innahu ala dhalika lashahid.
Bahasha tatu inasema hivi, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema.
Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im.
Chukua bahasha ya nne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Shame Masudi Shame, ni mwenyekiti wa Madrasati Qamaria. Leo hii tuna shughuli yetu ikiwa ni shughuli ya pili tangu tumeanza madarasa yetu hii kwa ajili ya kushindanisha watoto ama wanafunzi wa madarasa hii. Kwa mara ya kwanza mwaka jana tulifanya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, tukapata washindi, lakini na mwaka huu tunafanya mashindano ya kisomo cha Qur'ani pamoja na tafsiri yake. Madarasa hii tangu tumeanzisha, huu ni mwaka wa pili kama na nusu, na madarasa hii imejengwa na watu tu waliokuwa wamejitolea kwa kushirikiana na wakina mama wazazi wa wanafunzi wa madarasa hii. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya mitaa yetu iliyokuwa karibu hapa, ili wanafunzi ama watoto wapate elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na masomo hasa mnayoyafundisha?
Kitu kikubwa cha kwanza ni Qur'ani. Qur'ani, ikiacha Qur'ani, elimu ya Qur'ani pamoja na tafsiri zake na vitabu vya hadithi, hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kuna mafunzo ya ziada kwa ajili ya kuwalea watoto, kwa sababu mwalimu wa madarasa ama ustadhi ni sawa sana mlezi ama ni sawa sana baba wa watoto. Kwa hiyo anasaidia kuwalea watoto katika maadili yanayohitajika, maadili yanayomjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumeona wanafundisha watoto waweze kuwa ni watoto wenye maadili. Ni kipi tutegemee baada ya miaka kadhaa inayokuja mbele kwa watoto hao unaowalea?
Matarajio yetu inshallah, pale majaliwa, kulingana na watoto wetu hawa waje kuwa maustadhi wakubwa, na hawa wanawake nao vile vile waje kuwa maustadhati wakubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajalie hapa walipofikia na wazidishie kheri na wazidishie ilmu zaidi ya hapa walipofikia.
Asante mwanangu. Awali ya yote, shukrani zangu ziende kwa Subhanahu wa Ta'ala. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutujaalia kutufikisha siku hii ya leo katika mashindano ya vijana watoto wetu wajukuu zangu, mashindano ya kusoma Qur'ani katika hii madrasa yetu Kamaria ambayo ipo Manzese. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hili, na nimeguswa sana, nimefurahi sana kwa sababu kwa kweli hili ni jambo zuri, ni ulezi watoto wamjue Mungu wao, waifahamu dini yao. Unaona bwana, kwa sababu kwa ulimwengu huu tuliokuwa nao ni mgumu na ni mbaya, mambo ni mengi mazito. Kwa hiyo tunajitahidi sana Katika kata yetu hii Ndugumbi Mpakani, jina maarufu ni Manzese, mtaa wa Kwikwi, ndio madarasa yetu ipo kwa jina inaitwa Kamaria. Kwa hiyo pia tulikuwa tukiomba wazazi wote waguswe na hili kuleta watoto wao madrasa kwa ajili ya ulezi mzuri, kukua Kiislamu, kumjua Mungu wao, wao na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na pia tumeshaanza hapa madrasa kina mama ambayo tulikuwa tunasoma jioni kuanzia baada ya swala la asri mpaka magharibi. Tunawakaribisha kina mama waje wasome katika madrasa yetu hii, na tunashukuru sana kwa wazazi wote, wageni, majaji waliofika katika shughuli hii. Mwenyezi Mungu awalipe, tunawashukuru sana.
Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam.
Mimi ni mwalimu wa Almadrasatu Qamaria Manzese Bakhresa, naitwa Sheikh Nasoro Shaban Kilango.
Naam. Naam.
Madrasa yetu ambayo ipo hapa Manzese Bakhresa, na madrasa yetu ina muda wa mwaka wa pili sasa, na hii ndiyo hafla yetu ya kwanza ambayo tumeandaa mashindano ya Qur'an. Tunatarajia baada ya hii kesho inshallah tutakuwa na maonyesho ya vijana wetu katika kusoma mada na mkesha wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka utakapokucha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kama mwalimu tumeona mfumo mlioutumia katika ushindanaji wa Qur'ani wa mwaka huu umekuwa ni tofauti kidogo na mashindano yale yaliyozoeleka. Tueleze ili mmetumia mbinu gani kuona mpite mapito haya ambayo yamekuwa ni mazuri na yenye kuvutia zaidi?
Tumeamua kufanya hivi kutokana wengi sana wanashindana hifadhi ya Qur'ani ya tajwidi. Sasa sisi tumeona tuende kivingine, tuje na Qur'an tafsiri ambayo watu hawajawahi kufanya mashindano kama haya. Nadhani sisi ndio tutakuwa ndio wa kwanza na kutakuwa na mwendelezo insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia salama raundi ijayo, na tunatarajia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama Allah atatuweka hai, tutakuja na mfumo mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuja na mfumo mwingine unaitwa Qur'ani namba herufi. Tutakuwa na mashindano hayo. Mashindano haya ya Qur'ani namba herufi, maana yake mtoto atasoma, utamtajia asome sura ya kwanza aya ya kwanza, maana yake atakusomea bismillahir rahmanir rahim, alafu tutamuuliza hii aya ina herufi ngapi? Atasema kama bismillah ina herufi 19. Mashindano hayo yatakuwa kwa ajili ya juzu amma peke yake. Baada ya hapo inshallah tutafanya mwendelezo.
Walaji wa chakula msitoe sauti jamani. Tumekuwa tunapokea rai nyingi za walimu wa madrasa kutokana na kipato wanapitia hali ngumu sana.
Naam. Ndio.
Sasa ukiwa kama mwalimu wa madrasa, wewe unakumbana na changamoto bila shaka.
Ndio. Naam.
Ungependa kuzungumzia nini kwa anayekutazama?
Ndio.
Ukiwa kama mwalimu wa madrasa kwa niaba ya walimu wa madrasa wengine ambao wanakutana na changamoto za wazazi, kutoa michango, watoto hivi.
Ndio. Ndio. Naam.
Hebu zungumza chochote, karibu.
Katika madrasa changamoto ni nyingi. Kikubwa mimi nasema ni uvumilivu. Ukiwa mwalimu wa madrasa, cha kwanza unatakiwa uwe na imani ya takwa, ujue kabisa hii kazi unayofanya Mwenyezi Mungu, na usitarajie hasa malipo mazuri kutoka duniani. Malipo hasa hasa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana kazi ya madrasa ni kama wito, kwa sababu nchi yetu hii haiko kipaumbele sana katika dini. Kwa hiyo sisi walimu wa dini tumekuwa kama ni walimu wa kujitolea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupambana na kumwomba Mwenyezi Mungu, na nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokuwa anafanya kazi yake hawezi akakuacha bila ya kukuangalia. Ukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu kitakwa, basi Mwenyezi Mungu lazima atakutazama kwa jicho la tatu. Kuna njia atakuonyesha ambayo utakuwa unapata riziki na kuepukana na hizi changamoto ambazo zilizopo.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Zaitun Saleh Muhammad, ninasoma katika chuo cha Almadrasatul Kamaria, nami ni miongoni
Washiriki katika mashindano ya Qur'an tafsiri. Ninafurahi sana kushiriki mashindano yetu yameisha salama na tunafurahi sana na wageni wote wamekaribia, tunawashukuru sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Lailati Omari Ali. Mimi ni mshindi katika Almadrasatul Qamaria, nimeibuka kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano ya pili katika chuo chetu Almadrasatul Qamaria. Nafurahia kuwa mshindi wa kwanza. Kwa haya machache nisema billahi taufiki.
Ungependa kusema nini kwa wanafunzi ambao wanasoma Madrasatul Qamaria na wewe umekuwa ni mshindi wa pita wao?
Na napenda kusema wasikate tamaa, waendelee kujifunza, bado kuna mashindano mengine yanakuja, waendelee kujifunza, nao wanaweza kuibuka kuwa washindi.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Mwajuma Muhammad. Nina furaha kuwa mshindi wa pili katika Almadrasatul Qamaria.
Naitwa Samir Bakari Omari kutoka Madrasatul Qamaria mtaa Balesa. Na furaha kuwa mshindi wa tatu kwa sababu tumeshindana na wanafunzi wenzangu. Tunategemea tutakuwa washindi wa kwanza na wengineo.
Una lipi la kuambia wanafunzi waliokuwa washiriki wenzako lakini uliowapita?
Wanafunzi wenzangu washiriki na wenzangu na washauri tuongezeke kwa kushindana mashindano ya Qur'ani tukufu. Napenda kwa shauri tusome kwa bidii ili mradi tuende katika mashindano ya Qur'ani.
Haya, asante.